Majina naitwa Constantine Castro, ni mkazi wa Oysterbay, mtaa wa Tumbawe Road, nyumba namba 3. Kwanza naipongeza serikali kwa hatua kubwa walizochukua katika swala zima la kufungia maklabu na mabaa ambayo yanapiga makelele usiku kucha. Katika eneo letu la mtaa wa Oysterbay tumekuwa na hiyo changamoto kubwa sana. Kwanza katika huu mtaa wa Alsalasi Road ambapo kumekuwa na baa nyingi kama Warehouse, Didis, lakini pia upande wa Coco Beach kama Wavuvi Kempu na klabu zingine ambazo zimekuwa zinapiga mziki mkubwa. Zimekuwa na malalamiko mengi kwa wananchi na wananchi wamepeleka malalamiko mengi serikali za mitaa na maeneo husika, lakini hatua bado zilikuwa zinasuasua kuchukuliwa, ikizaniwa kwamba katika mabaa hayo au maklabu hayo basi kuna namna watu wana nguvu labda kuliko serikali. Lakini sasa tunashukuru kwamba serikali imeonyesha nguvu yake, imeonyesha uwezo wake na imeonyesha kwamba inajali na inasikiliza kero za wananchi. Kwa sisi kama Oysterbay, lakini pia na swala zima kwa ujumla kama jamii, tunashukuru, kwani ilikuwa ni kikwazo na ilikuwa ni kero kwa wakazi wa maeneo hayo ambayo yanazungukwa na hizo baa na klabu ambazo zinakesha katika maeneo hayo.
Naitwa Hamis Masudi, ni mkazi wa Kigogo Chaote, lakini licha kwamba ni mkazi, katika shughuli zangu pia najihusisha na shughuli za kisheria na hususan kutoa elimu za kisheria ni pamoja na msaada mbalimbali ya kisheria kwa mujibu wa sheria. Sisi kama wadau wa serikali pia tumejaribu kuona hatua kadha wa kadha ambazo zinachukuliwa, ikiwemo ni pamoja na serikali ikichukua hatua kuhusiana na uchafuzi, kelele, masuala mazima ya mazingira. Ni kweli jamii imekuwa ikijisahau sana, hawa wadau mbalimbali wenye mabaa, wenye hizi klabu, wafanyabiashara ndogo ndogo, hata wananchi mmoja mmoja katika majumba yao wamekuwa wakifungua redio zao kwa sauti ya juu, wamekuwa wakifanya utirishaji wa maji hata kwenye hizi baadhi ya kaoshi, licha ya kwamba wanasahau kwamba kuna sheria ya mazingira, kuna sheria ya kelele, kuna sheria ya masuala ya miundombinu, kwamba zote hizi ni sheria ambazo zinapaswa ziweze kusimamiwa kikamilifu. Lakini utakuta mtu leo anapiga tu kelele, leo hii mtu anaweza akafungua kaoshi hapo akapiga, hajui kwamba kuna sheria ya kelele, kwamba kelele inatakiwa iwe kwa kipimo chao maalum kwa mujibu wa masuala ya kitaalamu. Kwa hiyo katika haya tunapenda kuipongeza serikali na kuwasisitiza tu wasimamizi wote wa sheria kiujumla, wote ambao wanawakilisha serikali katika mamlaka mbalimbali kwenye mikoa, wilaya, hizi halmashauri, kata na mitaa, wanatakiwa wafahamu kwamba wanapaswa kuhakikisha wanasimamia sheria kikamilifu. Wanapaswa kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanaleta kero, buguza kwa jamii, kwa wananchi kiujumla, ambayo yanakatazo halali la kisheria, kwamba vitu hivyo havipaswi kufumbiwa macho na hatuna budi kuendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria. Na wapaswa kufahamu kwamba busara ya sheria ni kuifuata kama inavyotakikana. Lakini leo hii katika mitaa yetu mbalimbali au sehemu kadha wa kadha, muda mwingine unaweza ukashangaa mtendaji wa mtaa au wa kata akataka kuchukua hatua tu kwamba labda baa fulani inapiga kelele, baa fulani inafungua mpaka usiku wa manane, yani wanakesha, ile hali leseni yake au kibali chake akimruhusu kukesha, na wanaweka viti mpaka nje. Lakini kwa mtendaji akaenda pale, anashangaa kuna hawa viongozi wa kisiasa, waheshimiwa madiwani au wenye viti, wakamwambia yule mdau wetu bwana, ikitokea shughuli anatupa viti, tunafanya mikutano ya hadhara. Sasa hakuna busara namna hiyo kwamba kuwa mdau, kuwa wewe ni kwamba tunasema katika kuna wadau wema, yani wale wadau wema ni wale ambao wanafanya kazi zao halali kwa mujibu wa sheria na wanashirikiana na serikali hata kama kuweza kuchangia au kusaidia jamii kwa mujibu wa sheria. Kuwa mdau haimaanishi kwamba wewe unatakiwa uvunje sheria. Kwa waheshimiwa madiwani, naomba niseme wazi, waheshimiwa madiwani na viongozi wote ambao wametokana na kuchaguliwa na wananchi, sote kwa pamoja au wote kwa pamoja, unatakiwa kufahamu masuala ya kitaalamu Yanapaswa yaache yaendelee kama yalivyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa swala hili la kufungia mabaa, mimi binafsi nimefurahi sana. Sasa serikali iko kazini na inafanya kazi, na ningeomba hii kufunga waanzie saa 3, sio saa 6 tu, saa 3, saa 3 mabaa yote miziki yao kama kupiga wapige ndani, lakini nje mwisho saa 3. Kwa jambo hili mimi serikali naipongeza sana.
Naitwa Mbeki. Mimi swala la serikali kuchukua hatua ambayo kwamba ya kufuatilia hizi fujo zinazofanyika kwenye mabaa au kwenye klabu hizi ndogo ndogo zilizokuwepo mtaani, hasa karibu na jamii. Ili swala nilipo muda mwingi, ila serikali wenyewe huwa wanaongea, ila ufuatiliaji wao unakuwa mdogo. Lakini swala la kuongea tunawasikia sana serikali wanatoa matamko hayo kwamba hiki hakitakiwi, hiki hakitakiwi, lakini mwendelezo huu yaani wanaongea hawafuatilii, hawana ule ufuatiliaji. Akishaongea anaona ameshamaliza, haviwezi kuisha kwa staili hiyo. Ila kama watakuwa kweli wanaongea alafu wanafuatilia kweli, hivi vitu vinaweza vikaisha. Lakini kama tunaongea tu tunaishia kuongea alafu ufuatiliaji unakuwa mdogo, kwa sababu hao unaowaambia wafuatilie, wasimamie swala hili, wao wakienda, wao wenyewe pia wana shida zao. Wakienda kule wanakutana na watu ambao pia wenye shida zao, wanataka zoezi lao lile liendelee. Kwa hiyo lile zoezi linaendeleaje? Na hawa waliokuja wao pia wana shida zao, wakaamba bwana, hebu niache bwana, nitafunga baada ya lisali moja, fanya hivi fanya hivi. Wale pia wana shida zao wadogo wadogo, wakija wanachukua hiki wanachukua kile, wanaondoka zao, huku shughuli nyingine zinaendelea mpaka litokee tatizo kubwa, serikali ndio utakuta wanasikia sasa, wanaanza kulisimamia tena upya kwamba eti kweli kweli nani hili swala hili, lakini hili swala lipo muda mwingi. Tunakumbuka hata makonseti yamekufa kwa sababu ya staili kama hizo, kwa sababu ya nani kwamba lilishatangazwa muda mwingi. Vilabu vikubwa vikubwa, wafanya wapiga mziki sasa hivi hawana zile shughuli zao za mziki kwa sababu ilishastopishwa mpaka saa 6. Shida kwamba wanaongea alafu ufuatiliaji ni mdogo, akuweza kuisha kwa staili hiyo inakuwa ngumu sana.
Ile matatu naitwa George Samson Ongeto almaarufu kama Seba, napatikana Kijonongwa Chachaote. Mimi nachopenda kuzungumzia kwamba hii naweza nikasema kama ni zimamoto, kwa sababu moja ya kwanza uzembe unaanzia juu. Nazungumzia kwamba uzembe unaanzia juu kwa sababu moja au nyingine. Kweli maklabu mabaya yanakuwa na fujo kubwa ambazo baa hizi au maklabu ambayo yamepakana na makazi ya watu. Kweli ukiangalia ni biashara sawa, zina makato yake, zina fidia zake, lakini natakiwa iweke limit ya kipindi cha kufanya kazi muda fulani, aidha kama kuanzia saa 6 na muda wa kuendelea mbele, labda saa 6 labda mpaka saa 8 au saa 9. Lakini mimi nachozungumzia hususa kwamba huu ni utendaji, kila kitu ni utekelezaji na utendaji, kwa sababu leo serikali wanazungumza, kesho serikali yao wanawatumia watu gani kwenda kuzima lile swala, au wanatumiwa nao wana hali gani? Je, wanapofika wanalizimaje hili swala? Ndio pale unapokuta kwamba naweza nikasema kwamba nitumie lugha ambayo iliyozoeleka, rushwa ndo kila kitu, ndo kinachofanya hivi vitu vinaendelea.
Ali Bakari Njelu toka mtaa Msasani. Ili swala waliofuatia NEMC naona liko sahihi, sababu kuna wengine usiku wanakuwa na maradhi ya moyo, wana mshtuko. Kwa mtu unapompigia makelele usiku anashinda kukufuata, sababu ukimfuata wewe unakuwa na hela, kwa hiyo sasa siku wewe utakuwa na mdharau. Kwa hiyo mimi naona hili swala kwanza liko sahihi kuweka kwa muda huo kwa maalum, sababu sasa kwa muda wa mwisho saa 6, lakini mnakesha mpaka asubuhi kwa ujeuri wa hela manake. Kwa hiyo sasa kama washaamua hivi serikali kufanya tukio hili lisike, ni safi kufunga mabaa, na hapo pia naomba pia yani waendelee mpaka mtaani, waingie mpaka baa za mitaani pia waangalie mazingira yanavyoenda, wananchi wanavyoumia kupitia mitaani. Kwa hivi baba zetu zinaleta makelele.